Sababu sijui ni mawifi, sijui ni fedha, sijui ni nini, ni uchumi, lakini hakuna tatizo lisiloweza kutatulika kama kuna mawasiliano, kama kuna mawasiliano. Kwa hiyo ndoa huanza kwa mawasiliano, lakini hustawishwa na mawasiliano, lakini hufa kwa sababu ya kukosa mawasiliano madhubuti. Sasa ni muhimu sasa kujua kumbe mawasiliano japo ni neno moja, lakini ni neno la msingi sana katika maisha ya ndoa au katika mahusiano yoyote, katika jamii au katika kazi au unapokuwa ukiwa sokoni, popote pale mawasiliano ni kitu cha msingi sana. Sasa namna wanandoa wanavyotuma ujumbe, wanavyopokea, wanavyochakata na kutoa mrejesho inaweza ikaleta aidha amani au shida kubwa na hatimaye kuachana, na wakati hakukuwa na tatizo lolote. Mfano, mme anasema, mama fulani, ninaenda safari ya kikazi ila sijui nitarudi lini. Huo ni ujumbe. Mama anapokea, anapopokea anachakata hivi, unaenda safari, hujui unarudi lini, safari gani isiyojulikana, wewe una mambo yako. Mrejesho utafananaje? Nilishazoea, wewe nenda tu, utatukuta hapa, mtakuja.